Amu TV, the stories behind the scenes. Amu TV, the stories behind the scenes.
شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. حديثنا اليوم ما زلنا نتابع قضية الأمة الكبرى، وهي قضية الهامة بالنسبة لنا المسلمين، وهو قضية فلسطين. وقد تحدثنا حول الاعتقاد المسلم تجاه فلسطين، وتحدثنا أرض فلسطين، أرض المسجد الأقصى المبارك، أرض فلسطين أرض مباركة مباركة بنص القرآن الكريم، هي أرض مقدسة، فلسطين أرض الأنبياء ومبعثهم. وخامسا نبدأ اليوم المسجد الأقصى هو مسرع رسول الله ومنه مئراجه إلى السماء. سادسا، في أرض فلسطين في ملائكة، الملائكة سادسا الملائكة تبسط أجنحتها على أرض فلسطين. سابعا هي أرض المحشر والمنشر. تاسعا المقيم المحتسب فيها كالمجاهد والمرابط في سبيل الله. Ndugu zangu katika imani, wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na itikadi ya Muislamu juu ya hii ardhi ya Palestina. Lakini kabla kuingia, ningependa kutukua labda dakika 2 au 3 kuelezea jambo ambalo ni muhimu nisiye nikalisahau. Na jambo lenyewe ni jambo ambalo huwa tunalipuuzia sana, lakini ni jambo ambalo linatutoa sisi katika ibada tukiwa tuna madhambi badala ya thawabu. Swala tunapokuya kuswali huwa tunatarajia baada ya sala tuondoke msikitini na thawabu. Tunapokuya Ijumaa vile vile huwa tutarajia tukitoka swala ya Ijumaa huwa tutoke na thawabu tumezibeba matita kwa matita tukenda nazo nyumbani. Lakini mara nyingi katika misikiti mingi kuna baadhi ya adabu, hasa siku ya Ijumaa, Hazitekelezwi na sisi Waislamu, watu ambao tumefundishwa adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeleleka katika adabu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuzifuata hizi adabu ni kupata madhambi, kuziata hizi adabu ni kuingia katika madhambi. Tukizifuata tunapata thawabu, tukiziata tunapata madhambi. Jambo la kwanza ni kwamba miongoni mwa adabu ni kwamba wenye kuya mapema ni lazima wayaze. Naona safu ya kwanza bado haiyayaa. Sisi huwa tuko katika taso, tukishika miko, kila mtu ameshika mko wake, hakuna atakaye, hatuko katika taso. Tushishikeni miko mko, tuwe tutashika zile adabu. Hii ni adabu ya kwanza, na yoyote ambaye atakuya mapema kisha akafuata adabu, akatembea kutoka nyumbani mpaka msikitini, akashika safu karibu na imamu khatibu, akanyamaa asizungumze, akapulikiza. Kila hatua aliyopiga ni swala ya tahajjud ya mwaka mzima na funga ya mwaka mzima. Kila hatua, sisi kutoka nyumbani majumbani kwetu mpaka tukafika huu msikiti, umepiga hatua ngapi? Sasa ikiwa utakuya mapema ubakie nyuma, hizi thawabu hazikosa. Hili ni ya kwanza. La pili, huwa tukaingia msikitini kisha tukatoleana salamu na khatibu yuko yula mimbar. Khatibu akisha kupanda yula mimbar, hakuna kutoa salamu wala kuitikia salamu, kiasi ambacho kwamba hata kama kuna mwana, naona hakuna vijana hapo, hufanya fujo, wafaa umwate unyamae kabisa, hata usimwambie. Kisha kuna adhabu ambayo huiruka sana, nayo ni kuruka juu ya shingo za watu, na hili liko katika misikiti mingi, kuruka shingo za watu. Watu huruka shingo za watu ili kuna nafasi pale mbele. Sasa yule mwenye kuruka shingo za watu ana madhambi, na yule aliyeata nafasi watu waruke shingo za watu ana madhambi, kwa sababu wewe ndio umempatia fursa ya kuruka shingo za watu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwona sahaba amekuya kuchelewa na uruka shingo za watu, alinyanyua sauti, ejeles fakad adhaita, kaa chini, wewe tayari ushaudhi, umeudhi. Sasa swali, sitaki mnijibu kwa sababu mkitoa sauti kunijibu takuwa hamuna juma. Je, kumuudhi mtu msikitini ni thawabu? Sitaki mtoe sauti, kila mmoja ajijibu mwenyewe, kisha tuangalie tutajirekebisha namna gani. Ikiwa kumuudhi tu mtu barabarani ni madhambi, je, unapomuudhi mtu uko umekaa itikafu katika ibada swala ya Ijumaa, kisha wewe ukamuudhi mtu, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo utayafanya ukiwa nje ya msikiti. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya adabu ambazo nilitaka kutanabahisha, huenda labda tumepitikiwa au hatuyazisikia au tumezisahau, ili kila Ijumaa tuwe tutazifuata hizi adabu, ndiyo tuweko katika hali ambayo ni mzuri. Ama tukirudi katika mada yetu ni kwamba wiki iliyopita tulizungumza zile nukta nne kwamba ardhi ya Palestine ni ardhi ambayo kuna msikiti wa Aqsa ndani yake. Jambo la kwanza, ardhi ya Palestine ni ardhi iliyobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi ya Palestine ni ardhi takatifu kulingana na anaposema Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi ya Palestine vile vile ni ardhi ya manabii wahi na wahi. Leo biidhnillahi taala tuingie katika nukta ya tano. Almasjidu al-Aqsa huwa masraa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa minhu mirajuhu ila samaa. Ni jambo ambalo la julikana, yani hawatofautiani Waislamu wawili kwamba ardhi ya Palestine ndiyo ardhi ya Isra. Isra ni safari ya ardhini kutoka msikiti wa Haram mpaka Masjid al-Aqsa. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wazi katika sura ambayo imepatiwa jina la Isra, subhana alladhi asra bi abdi laylan min almasjid.
Msikiti wa mbali. Kisha kutoka katika asra bi abdi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia utakaso wote ni wake na hana mapungufu yoyote, ambaye amempeleka mja wake kwa miujiza, roho kwa roho na mwili, kutoka msikiti wa Haram mpaka msikiti wa mbali. Kisha kutoka katika Masjid al-Aqsa Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka mpaka katika Miraj, mpaka as-samaa sabi. Na hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipomtunukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma huu swala tano. Kwa hivyo kila tunaposwali inafaa fikra zikumbuke ardhi hii ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeleka, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza, angeweza kumtukua Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake kutoka Masjid al-Haram mpaka wingu wa saba, au ni shida? Kuna shida yote? Allah subhanahu wa ta'ala al-Qadir, Allah subhanahu wa ta'ala al-Qawi, Allah subhanahu wa ta'ala al-Aziz. Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kufanya, lakini kuna umuhimu mkubwa. Kwa nini akampitisha Masjid al-Aqsa kisha ndio ampeleke ili azungumze na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Allah subhanahu wa ta'ala kumletea manabii na mitumi wote wakati wa kurudi kwake ili awaswalishe, ni kwamba sasa uongozi umetoka kutoka kwa Bani Israil umekuja kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama nukta ya sita ni kwamba almalaika, Allah subhanahu wa ta'ala amemweka malaika special. Almalaika tabsutu ajnihatiha ala ardhi Filistin, kuna malaika ambaye hutandaza mbawa zake kwenye ardhi za Filistin. Kuna malaika hutandaza mbawa zake katika ardhi ya Filistin ambayo ni sehemu ya Sham. Na hii ni hadithi ya Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu wa arda, anasema kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nuallifu alquran. Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anasema tulikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam nuallifu alquran, tukiandika tukikusanya Qurani katika minarriqaa, kutoka katika zipande za nguo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tuba lisham, tuba lisham, raha iliyoje, furaha iliyoje kwa Sham. Fakulna li ayi dhalika ya Rasul Allah, kwa ajili ya nini ewe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Lianna malaikata arrahmani basitatu ajnihatiha alayya, kwa sababu malaika wa Arrahman, malaika wa Allah ametandaza mbawa zake juu la Sham. Ama jambo la saba ni hiya ardhul mahshar wal manshar, ni ardhi ambayo watu wote watafufuliwa na watu wote watakusanywa. Ardhi hiyo. Na hii ni hadithi ya mama yetu ya kijakazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maimuna binti Saad, na vile vile mama yetu Maimuna binti al-Harith radhiyallahu anhuma, ambao anasema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale walipomuuliza, ya Nabii Allah, aftina fi Baitil Maqdis, ewe mtume wa Allah, ewe nabii wa Allah, hebu tupatie fatwa, tupatie maelezo kuhusiana na Asham, kuhusiana na Sham. Akasema hiya ardhul mahshar wal manshar, hiya ardhul mahshar wal manshar, hiyo ni ardhi ya kufufuliwa watu na ardhi ya kukusanywa. Ama jambo la nane, almuqimu almuhtasib, mwenye kuketi katika ardhi akaketi akitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi anaandikiwa thawabu ya yeye ni mujahid na ni murabit, mujahid na ni murabit. Yeyote ambaye ataketi katika ardhi hii, basi anahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye ni murabit na mujahid. Murabit ni yule ambaye hukesha kwa ajili ya kutunga mipaka ya dola ya Kiislamu, na mujahid ni yule ambaye atatukua silaha ili apambane na adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nukat, Baadhi ya nukta ambazo zinatuonyesha ardhi hii ina umuhimu gani kwa kila Muislamu. Biidhnillahi taala, katika khutba itakayokuya tutazungumzia kuhusiana na yale ambayo yanatendeka katika ardhul waqi, yale ambayo yanatendeka kule, na mimi na wewe tulioko hapa tunaweza kusaidia kwa njia gani? Tunaweza kusaidia kwa njia gani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minna ya rabbana innaka antas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.